Ijumaa Mrua unapata JUVYO kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco ninayekukaribisha katika JUVYO ya siku ya leo. Wananchi wa Babati mkoani Manyara wameishukuru serikali kwa kuwekeza katika ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoani humo, ikiwa ni pamoja na kuboresha huduma za matibabu zinazotolewa hospitalini hapo pamoja na kuongeza huduma nyingine mpya. Taarifa ya John Chacha kutoka huko inatujuza zaidi.
Wakiongea na wanahabari wetu waliotembelea mradi huo, wananchi hao wamesema hatua ya Mheshimiwa Rais kutembelea mradi wao kumewafurahisha na kumpongeza, na wanaamini kuwa mradi wao utakamilika kwa wakati.
Ya, kimsingi kwa sasa huduma zimesogea karibu. Ya mwanzo tulikuwa tunatoka mbali, kwa rufaa ni Haydom. Kwa sasa huduma tunapata hapa.
Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuzindulia jengo hili. Jengo lilikuwa baya kwa upande ule kwa mwanzo, ila sasa hivi jengo ni zuri sana.
Aidha, wananchi hao wameeleza kuwa hatua ya serikali kujenga hospitali hiyo ya rufaa kumewapunguzia adha ya kusafiri umbali mrefu kufuata huduma za afya za kibingwa, huku katibu wa afya ya hospitali hiyo ya Manyara Bi Anna Elias akieleza faida za ujenzi wa hospitali hiyo.
Hospitali hii kujengwa hapa ni faida kwa wananchi wa mkoa wa Manyara na mikoa ya jirani kama Singida na Dodoma ambao wanapata hapa. Mwanzoni kulikuwa hamna hospitali ya rufaa wala hospitali ya mkoa.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Babati mkoani Manyara Bi Anna Fiso amesema kuwa ujenzi wa hospitali hiyo ya rufaa Manyara utasaidia wananchi wa maeneo ya jirani kupata huduma za afya kwa ukaribu, na kuwa hatua ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutembelea hospitali hiyo na kukagua ujenzi kumepokelewa kwa furaha na watumishi wa afya wa hospitali hiyo.
Hii hospitali ikikamilika itatusaidia sie sana, kwa sababu sisi tuna hospitali ya halmashauri ya mji wa Babati inaitwa Mrara. Tunapopata dharura pale, mtu amezidiwa, tunamkimbiza dakika chache tu amefika hospitali ya mkoa. Kwa hiyo hakuna namna yote ya mtu kupoteza maisha hapa katikati.
Nikiripoti kutoka Babati mkoani Manyara, John Chacha, Maelezo TV.
Katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Ben Issa, amesema jinsi sera ya uwekezaji inavyowezesha wananchi wazawa kunufaika na ajira zinazotokana na shughuli mbalimbali zinazofanywa na sekta za kigeni hapa nchini. Ameeleza hayo wakati akitoa elimu kuhusu baraza hilo kwa watumishi wa idara ya habari na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali jijini Dodoma.
Kwa sisi tunaangalia loko kwamba hapa ndani tunapata nini, kwamba katika ule uwekezaji tumepata ajira. Mambo tunayoangalia sasa ni ajira kwa Watanzania ni ngapi, na pili zabuni, yani zile tenda zitakazopatikana kwa Watanzania, makampuni ya Kitanzania ni ngapi, na vile vile bidhaa, kama kuna bidhaa ambazo zitanunuliwa na huo mradi za Tanzania ni kiasi gani, na vile vile uhaulishaji wa teknolojia, kwamba katika mambo yote tunaofanya lazima teknolojia ibaki hapa nchini. Wataalamu wetu wafundishwe, wajue jinsi ya kuendesha hiyo miradi hata kama yule mtaalamu wa nje ameondoka. Na jambo jingine ni huduma kwa jamii, huduma za kiuchumi, tunaita community engagement, kwamba kama ni kwa mfano ni bwawa la Mwalimu Nyerere linajengwa, watu ambao wanazunguka eneo lile la bwawa wanafaidika na nini? Na wanafaidika, hicho kitu ambacho wanafaidika nacho lazima kikae kiuchumi, kwamba hata mradi ukiisha watu wale wao wamejengewa uwezo kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo sisi kama baraza tumetengeneza mwongozo na miradi yote ya serikali ambayo inatekelezwa tunasisitiza, na sisi huwa tunashiriki mara nyingine kwenye majadiliano kuhakikisha kwamba kunakuwa na mpango wa ushiriki wa Watanzania katika ule mradi.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angeline Mabula amewaagiza watendaji wa sekta ya ardhi katika halmashauri za manispaa ya wilaya ya Iringa kutekeleza majukumu yao ipasavyo ili waweze kukusanya maduhuli ya serikali yatokanayo na kodi ya pango la ardhi, ikiwa ni pamoja na kutunza kumbukumbu kwa njia ya kielektroniki.
Manake hata idadi ya viwanja mlivyonavyo hamjui. Hilo ni kosa. Hivyo unawezaje kutojua idadi ya viwanja vyako ndani ya halmashauri yako? Nataka kabla sijaondoka hapa nijue idadi ya viwanja mlivyonavyo ni vingapi na vingapi viko kwenye mfumo na kwa nini havijaingia kwenye mfumo kwa 100%.
Na last time nilisema wale wanaohusika na uingizaji wa viwanja, mteule na wenzie na afisa ardhi, nilisema nafasi zenu zitakuwa ziko kwenye rehani, kwa sababu ni swala ambalo halihitaji kuvutana, ni kazi unayoifanya kila siku. Kama hujui idadi ya viwanja vyako kwenye mfumo hauna, unadai namna gani madeni? Kwa sababu ukitambua, ukishaingiza vyote, ni rahisi hata kufanya follow up kwa kupitia mfumo. Kama viko kwenye mashefu kule kwenye mafaili, huwezi kila siku utadili na aliyoko kwenye mfumo, huyu mwingine utamsahau kila siku. Sasa hapa huna idadi maalum ya viwanja vyako, lakini pia hujaingiza kwenye mfumo, unawezaje kudai madeni? Maanake mnafanya makusudi, hamfanyi kazi zenu, mnangoja kila siku muambiwe kitu ambacho mnatakiwa kukifanya.
Na huko mkoani Geita, wadau wa madini wametoa shukrani zao kwa serikali kwa kuboresha miradi mbalimbali inayotoa huduma za kijamii kwa wananchi.
Nimshukuru sana Rais pamoja na Tume ya Madini ikiongozwa na waziri wetu Doto Biteko kwa kazi kubwa anayoifanya na kutuunganisha sisi wachimbaji na wafanyabiashara kwa pamoja, kwa sababu sasa hivi direction ya dhahabu kupatikana zinapatikana hapa hapa kwenye soko la dhahabu la Geita.
Aidha, wadau hao wa madini wameeleza jinsi Watanzania wanavyoshirikishwa katika kupata fursa mbalimbali zinazotokana na sekta ya madini.
Upande wa local content, kampuni yetu tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunaajiri Watanzania kwa asilimia zote. Kampuni yetu kufanya kazi kwa asilimia 100 wote ni wazao, ni Watanzania, ambapo tunahakikisha kwamba kipaumbele wanapewa wananchi wanaozunguka eneo la mradi ili kuhakikisha kwamba uchumi unaimarika na kuboreka kwa Watanzania ambao tunafanya nao kazi katika eneo letu hili.
Sisi tunajishughulisha na usambazaji wa vifaa vya migodini na mpaka sasa tumeweza kusupply kwenye migodi mingi iliyopo hapa Geita na nje ya Geita kutokana na sheria ambayo serikali imeweza kutusaidia kuruhusu migodi kuweza kununua bidhaa zao kwenye makampuni yaliyo ndani ya mikoa yao na ndani ya nchi yao.
Nikushukuru wewe ambaye umetazama Juvyo hii kutoka idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Tukutane tena siku nyingine. Mimi ni Adelina John Bosco.